Haleluya. Kupitia kutokujua maandiko, kuna wahubiri wengi wa uongo ambao kazi yao ni kupotosha kweli za maandiko matakatifu. Wanapotosha kwa sababu wanahubiri vile anavyoweza. Ndio unakuta kwamba mtu anabakia huko na anaishia huko huko. Angalia jumbe zangu ninazohubiri hata hapa kanisani, uangalie hata kama nitazungumza habari ya Ayubu, hata kama nitazungumza habari ya Daudi, hata kama, lakini lazima Yesu ainuliwe. Haleluya. Historia inaweza ikakuvutia wewe. Na hata waimbaji mnaoimba, mnaotunga nyimbo, hakikisha nyimbo zenu zinashiba. Usiwe tu na kipengele fulani cha Agano la Kale alafu umeishia hapo hapo. Lazima umpeleke Yesu. Yaani mbiu, kelele tunayotakiwa tupige kipindi hichi ni habari za Yesu. Sema amen. Sema amen. Lakini kuhubiri ni kuinjilista. Kuinjilista. Kuinjilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuinjilisha yani maana yake kwamba ni kumpa mtu ufahamu wa kuzungumza mtu na jirani yake au mtu kwa mtu au kushirikishia familia yake. Na mhubiri wa injili anashawishi katika wale marafiki au analishawishi kanisa au anashawishi timu yake au anashawishi huduma ya kiinjili, anashawishi idara ya wamama, anaposimama anashawishi vijana, anashawishi vijana, anawashawishi kuifanyia kazi injili. Sawa eh? Kwamba katika kazi na katika jukumu ili tuweze kubarikiwa ni kiukweli ni kwamba tunatakiwa tuwashirikishe watu wengine habari njema. Kazi yetu sisi ni kushirikisha habari njema. Hiyo ndio kazi kubwa. Yaani unapookolewa kazi kubwa ni kupeleka habari njema kwa watu wengine. Sasa ukisikiliza kwa makini ni kwamba unaenda vizuri na watu wanakuwa na ufahamu, kwa sababu kiu ya Mungu ni kuona watu wanaokoka. Na watu wanaokoka vipi? Ni wewe unayesababisha watu waokoke. Ni wewe unayesababisha watu wamwamini Yesu. Ni wewe unayesababisha watu waweze kufunguliwa na kuwekwa huru. Usikae kimya kama una jambo au una kitu kizuri ambacho Bwana ameweza kukupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuinjilisha habari njema za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wajibu mkubwa wa mhubiri ni kuitangaza injili kwa watu waliopotea dhambini. Ni lazima watu wote waliopotea wapelekewe injili ili wapate kutambua hali yao ya kupotea na kuongozwa vizuri kwenye wokovu wa Yesu Kristo. Taongoza watu wapi? Kwa wokovu. Kwenye Mathayo sura 28 mstari wa 19 inazungumza vizuri sana. Nendeni ulimwenguni mote mkahubiri, mkawafundishe watu. Lakini baada ya kuwafundisha na kuwahubiria, wanapokuwa wanaamini muwabatize. Na wanapobatizwa hao watu wanatakiwa wafanyeje? Wafundishwe ile kweli. Yaani uwekeze, wewe mhubiri wa injili uwekeze hawa watu neno la Mungu, walile ile gombo, washibe ile gombo, ili wajue jinsi ya kumtumikia Mungu. Na kama mtu hana uelewa, hana ufahamu wa neno, kwake yeye ni ngumu sana kwa injili. Lakini ukijua andiko moja, unajua ukijifanya kwamba wewe huelewi na hufanyi, utafananishwa tu na kiziwi au kipofu. Mimi nishakutana na vipofu ambao hawaoni lakini wanahubiri injili. Nishakutana na watu ambao hawawezi kusoma hata a, lakini anakaririshwa ile neno, anapolikariri hilo hilo anasimama kwenye mkutano na anahubiri na watu wanaokoka. Sasa Mungu anakushangaa wewe ambao una macho na una masikio na una miguu na una mikono. Mwingine anatembea na gari lake tu hilo na analisukuma mpaka afike. Akifika kwenye center anahubiri nini? Injili. Alafu ukitoka hapo ukienda mbinguni unataka ulingane naye. Unamwona yuko karibu na Yesu alafu wewe uko mbali. Unasema kama hata yule kilema naye kafikaje kule? Kilema alikuwa anajisota hivyo, anafika sehemu anahubiri injili, anawafikia. Lakini wewe ambao una akili zako zote timamu. Yaani sasa hivi tumeifanya injili kwamba injili ni kupata vitu vya duniani. Yaani mtu anaokoka ili apate hela, anaokoka ili apate kazi, anaokoka ili apate mke, anaokoka ili apate mume.
Yaani injili tumeiwekea hapo kwa vitu vya duniani, vitu vya mwilini. Tunashindwa kuelewa kwamba tumeokolewa ili tuhubiri injili. Hayo mengine mtazidishiwa. Tusiageukie hayo mengine. Hata ukisoma katika neno la Mungu haizungumzi hayo kuyakimbilia. Lakini hizo ni sehemu ambazo zinatuhusu sisi na ni sehemu za Mungu kuagiza kwamba zitufuate. Lakini injili ambayo tunayotakiwa kuihubiri ndio injili ya Yesu. Kwa hiyo mahali popote ambapo ulipo, hutatoa udhuru kwamba eti mimi sikuhubiri injili kwa sababu ilikuwa sio sehemu yangu. Mungu hajaokoa wachungaji ili wahubiri injili tu peke yao. Hajaokoa mitume ili wahubiri tu peke yao, wala waalimu. Amehubiri mtu. Amemuokoa mtu. Ameamua kugonga mlango. Na siku ulipomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ulipewa agizo. Washirika. Nani alikwambia washirika? Hakuna mshirika kwa Yesu. Kwa Yesu kuna vyombo vya thamani. Haleluya. Kila aliyeokolewa Mungu anataka hesabu kwake. Lakini tunayafanya mambo yetu. Yaani tumerudi tunaishi kipindi cha Agano la Kale bila kujielewa kwamba tunaishi kwenye kipindi cha Agano la Kale. Kwa sababu kazi ya kuhubiri, ya kufundisha nini ilikuwa ni ya makuhani na Walawi. Lakini leo hii hakuna mtu ambaye ni special peke yake tu peke yake, lakini wote. Kwenye Yakobo pale soma. Sijui ni sura ngapi ile ya 9, ya pili. Mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote tumefanyika nini? Sisi ni makuhani. Tumefanyika kuwa ukuhani wa kifalme. Si ndio eh? Si maandiko yanasema hivyo? Tumefanyika kwa kumpokea Yesu, sisi wote ni makuhani. Kwa kumpokea Yesu, sisi wote ni Waisraeli. Tena maandiko yanasema kwamba taifa takatifu, watu wa miliki ya nani? Ya Mungu. Hatutegemei Walawi, hamna Walawi leo. Wote tunapokuwa tunamwamini Yesu, sehemu ya ukuhani na sehemu ya Walawi ipo kwenye maisha yetu. Ni sisi tu kuwajibika. Ni sisi kuwajibika. Kwa hiyo kila mtu ana wajibu ya kuhubiri Injili. Ingawa kila mtu ameitwa kwenye nafasi yake, lakini hakuna nafasi ya kukaa kanisani na kurudi tu nyumbani. Hakuna nafasi hiyo Yesu aliyoifia msalabani. Yaani Yesu alifia tu msalabani kwamba mtu aje kanisani alafu aende akapike mandazi nyumbani. Kweli? Eh? Kila yaani yeye aje kanisani tu asikilize neno arudi. Yesu hajaokoa mtu wa aina hiyo. Yesu ameokoa mtu afanye kazi yake. Si ndio eh? Hata kama mengine mtayafanya hayo, lakini msisahau kazi ya msalaba ya Injili, ya kuhubiri Injili. Sema amen. Kwa hiyo huu ni wajibu wetu wa kuhubiri habari njema za Yesu. Kuhubiri ni kukemea dhambi. Unahubiri, unafundisha. Kama mwalimu wetu asubuhi hapa alikuwa anafundisha neno la Mungu. Mwingine anapewa hapa dakika chache hapa anahubiri ili Israeli, Yakobo ajue kwamba yuko sawa au hayuko sawa, ameteleza au hajateleza. Yesu akija anaondoka au haondoki. Anatambulisha, anakumbusha habari ya dhambi na kuwatia watu moyo kwamba tuna safari. Pamoja na hayo yote, lakini tuna safari. Hatutaki tukaishi maisha hayo, lazima tubadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anakemea dhambi. Kama ukichunguza hotuba za Agano Jipya kwa Yesu huko, utagundua kwamba hakuna mhubiri hata mmoja aliyesita. Kipindi cha Paulo, kipindi cha Petro, hakuna aliyesita kukemea dhambi pale ambapo dhambi ipo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mahubiri yanatumika kanisani kwa ajili ya kukemea dhambi, na kuna wakati mwingine mafundisho yanatumika kanisani kwa ajili ya kuwafundisha watu jinsi ya kutenda vile ambavyo Mungu anataka. Na kwa nini dhambi inakemewa? Inakemewa kwa sababu watu wajue kwamba hapa ni nyumba ya Mungu na tunatakiwa kuja watu wa aina gani. Sio unakaa miaka Bado unaendelea na yale yale, hamna mabadiliko. Kwa tunakuonea huruma. Pewa andiko la kufukuza tu, tufukuzie huko. Na hii ndio kupeleka kwa nani huko? Na tukikufukuza tunatakiwa tumtaje shetani. Tumwambie shetani huyu tunamleta kwako huko. Ndio maandiko ya kufukuza anasema. Anasema mtu huyu tunamtoa huyu mtu ili afundishwe na shetani, ili angalau hata kama atakuwa yuko mahututi akirudi kwa Yesu, pamoja anarudi kwa Yesu ingawa anakufa, lakini amuone nani? Amuone Bwana. Sasa wewe unafanya tu makosa anafanya, wewe unataka tukutoe kwa shetani, kwa sababu tukikutoa huwa tunamtaja shetani. Mimi na watu nishawakabidhi kwa shetani hapa. Hawako hapa. Lakini nilishawakabidhi kwa shetani. Walifanya makosa ya kujijua kabisa kwamba hapa anafanya kosa. Nikasema kwamba hawa watu tunawatenga na tunawatoa kwa shetani wafundishwe. Na walifundishwa kweli kweli. Na waambia walifundishwa kweli kweli kama mnawafahamu. Lakini sasa wanakimbilia wapi? Bora umkemee mtu yuko mbali hata kufuata. Lakini ukimkemea mtu ambaye yuko karibu anakufuata. Hata kama anaumwa amebebwa hivi, lakini ndiye anakufuata wewe. Kuna mtu akifanya hivi unasema kwamba wewe, kwa nini unaendelea kufanya hivi? Sasa unasimama tu mbele za Mungu unasema kwamba yule kaka, yule baba, yule bibi ninamtoa kwa shetani ili afundishwe na shetani, lakini roho yake Mungu isiende motoni. Umpe kukumbuka hata wakati wa kuaga dunia akukumbuke Yesu Kristo. Lakini kuanzia sasa atandikwe, yani mruhusu shetani amtandike vile ambavyo inavyotakiwa. Maandiko yanasema hivyo. Lakini sasa tufanyeje jamani? Tubadilike, tusifikie huko. Haleluya. Tujue maana ya wokovu ni nini. Yesu anataka tuishi maisha gani? Yesu anataka tufanye nini? Kwa nini Yesu ametuokoa? Kwa nini asituokoe kama mwizi msalabani tukafa? Yaani anatuokoa alafu tunakufa tunaenda mbinguni. Kwa nini Mungu anatupa ruhusa ya kuishi duniani? Anatupa nafasi ya kuishi duniani ili tuifanye kazi yake. Tunaelewa eh? Mabinti mpo? Mnaelewa? Maana kuna wengine nikiita mabinti hapa wanaanza kuja kuniuliza maswali. Mchungaji, najua kwa tukisema mabinti yani ni kitu kingine. Nikamwambia kwa Yesu wote ni mabinti. Haleluya. Haijalishi tafsiri ambayo ulionayo. Lakini kwa Yesu wote ni nini? Ni mabinti wa Yesu. Sasa nazungumzia mabinti. Mnaelewa hiyo Kiswahili eh? Yesu ametuita ili tufanyeje? Tuhubiri Injili. Usiseme mimi ni binti, mimi bado mdogo, hakika sijaolewa. Hakuna anayesema. Biblia inasema kwamba tena mtu ambaye hajaoa au kuolewa ana uwezo wa kufanya kazi kubwa kuliko yule aliyeolewa. Kwanza aliyeolewa tayari inategemea na mtu aliyemuoa. Atampa uhuru wa Injili au atamfungia ndani. Sitaki kurudia niliyozungumza kipindi kingine, sababu watasema kwamba anamzungumzia fulani. Hapana. Kuna watu ambao wameolewa wameacha kuimba kwaya. Si ndio? Si ndio? Wameacha kuimba kwaya, wameacha kuimba bendi. Wengine wameacha kuimba sifa na kuabudu. Yaani mtu akishaolewa tayari ana mafuta fulani hivi. Yaani yale mafuta ni ya kujiua. Wewe unatakiwa, yani umeolewa ndio unasema kwamba sasa tena ukiwa mwanamke ndio inakuwa vizuri, unasema kwamba sasa hapa sifikirii kula wala kunywa. Ngoma hii imeenda kwa mwingine. Mimi hapa sasa hivi ni kazi, nifanye kazi. Wewe unapiga kazi kweli kweli ya Mungu. Lakini watu wakishaolewa wakiimba wanaimba kama mastaafu kanisani, wanakuwa kama mastaafu kanisani. Fanya kazi ya Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuhubiri ni kuhamasisha waumini. Mahubiri hutakiwa kuwasaidia Wakristo kukua katika neema ya Mungu. Ndio haya tunayozungumza siku zote kwamba usiwe tu hivyo hivyo, unatakiwa ukomae, unatakiwa ukue. Neema ya Mungu ipo. Ya hapo unayopitia Kesho itakuwa ni nyingine, itakuwa ya baraka. Sio tu ile ya kusema pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Wewe unapokea alafu sio maisha yako. Utaendeleaje na hiyo pokea yako? Lakini ukielewa vizuri na ukajua jinsi ya kutembea na ile neema ya Mungu, si wewe mwenyewe unatembea, na faida itakuwa ni kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo tusome neno la Mungu, tulitafakari neno la Mungu, tuombe Mungu neema ya Mungu ishuke ndani mwetu. Neema ya Mungu itufundishe tuende sasa na mapenzi ya Mungu. Neema ya Mungu itufundishe tuweze kufanya vile ambavyo Mungu anataka wakati wote, mpaka lile tone la mwisho, na kusema Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Hapo ndio injili inaishia hapo. Maana unaenda mbinguni kuhubiri, unaenda kumhubiria nani mbinguni? Wote wako mbinguni. Unaenda kuhubiri, kumhubiria nani? Unaenda kutoa sadaka huko? Unaenda kutoa mchango huko? Kule hamna michango, hata misiba haipo. Ya majenzi hamna. Yesu ameshajenga na hapa anakuja kutuchukua. Kashamaliza ujenzi kwa taarifa. Mbakia aje afanyeje? Atuchukue sisi. Kwa hiyo michango tunatakiwa tuonyeshe hapa duniani, tuitoe michango kwa kweli hapa. Kwa hiyo ikiitwa habari ya kutoa mchango, wewe unatakiwa ujitoe haswa, maana ukishakufa hakuna mchango. Na inategemea umepaingia au umepaponyoka. Kama umepaponyoka sasa, hapo ndio kilio na kusaga nini? Meno. Ni kitu gani ambacho Mungu atakikumbuka? Kama Mungu hakumbuki dua zako, basi akumbuke sadaka zako. Ndio maana tukiwa kwa Bwana tunakuwa tutoe. Mungu akitupa hela anataka tuonyeshe mapenzi yetu kwake kwa kutoa vitu vinavyohusiana na Mungu. Tunataka kujenga kanisa, tunatoa michango kwa nguvu. Na wewe ukienda duniani unasema kwamba na mimi mahali pa kusanyiko kama Mungu alivyosema nilihusika na mimi kujenga. Kornelio alikuwa anatoa mpaka sadaka zake zikakumbukwa. Alikuwa hana wokovu. Mungu akakumbuka matoleo ya Kornelio. Kornelio kutopitia matoleo yake akasababisha mji karibia mji watu muhimu wakamwamini Yesu. Maana alikuwa na sauti ya kuwakaribisha watu. Lakini Mungu alimkumbuka Kornelio kwa nini? Sadaka. Ayubu alikumbukwa kwa nini? Ukamilifu. Maana unazungumza tu na imani, imani gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu naye alikumbukwa na ya kwake. Mpaka Mungu akasema kwamba sijaona mtu duniani mwenye mkamilifu kama huyu mtu. Maana alikuwa anatoa, yani sadaka kwa Ayubu ilikuwa sio kitu. Alikuwa anatoa mpaka kwa watoto wake, hata kama hawajafanya dhambi alikuwa anawatolea. Na Mungu alikuwa anaangalia kwa sababu alikuwa mkamilifu. Ukamilifu wa Ayubu sio tu maombi, sio tu kukutana na Mungu, pia hata vitu vyake hakuvizuia kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Ndio maana Mungu alimtambua akasema huyu mtu ni mkamilifu, maana hata vya duniani hajanizuilia yeye. Lakini wa sisi hapa tuko hapa unazuia. Mimi nataka nijenge gorofa bwana. Na hapa mimi sitoi hela mchango wote hapa, mimi nataka kanunue kiwanja. Mimi hapa nataka nikanunue kuna duka moja linauzwa sehemu, au nifanye biashara fulani. Kwa hiyo baraka za Bwana zinapotangazwa hapa huhusiani nazo. Unaziacha pembeni na unasema Mungu anaenda kunibariki. Ukienda miaka miwili mitano huko, kwa sababu hakuna msingi wa kimungu, biashara inaporomoka, unaanza moja. Kesho anarudi hata milioni 10 hujaweka kwenye akaunti. Na unasema inakuwaje? Mimi nilivyowaambia, mimi siweki hela. Mimi natapanya hela tu. Kama kuna kitu cha kufanya nakifanya haraka haraka, nafanya kwa ajili ya Bwana, mimi nafanyaje? Naendelea na mambo. Eti niko hapa niweke milioni 150 kwenye akaunti. 150 kwenye akaunti. Naenda wapi? Duniani au mbinguni? Nishinde kwenda kununua viwanja kule nikapeleka wainjilisti. Wakaenda kuhubiri huko. Mimi nasema hapa kanisa tena nimesema madhabahu. Milioni 150 niweke hapa. Alafu sijafanya kitu. Hata viwanja vitatu vinne sijanunua.
vya nyumba ya Mungu. Mungu ananisikia, atanipa unajua hiyo milioni 150. Itakuwa ni sehemu ya jaribu langu. Lakini nakumbuka hii siku ya leo nitaikumbuka tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naikumbuka. Ndio maana nasema kwamba kile kilicho kidogo ulicho nacho, onyesha uaminifu wako kwa nani? Kwa Mungu. Ndipo atakuamini ili akupe ziada zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Haleluya. Tutanunua mpaka kiwanja. Talishawishi kanisa, ikiwezekana tutakujengea hata jengo la temporary, nitaanzia hapo maisha. Lakini uendelee na tutakutia moyo kwa hali na mali, kwa sababu mimi sijakufa msalabani. Na wewe wakati unazaliwa mimi sikuwepo. Hata kama ilikuwa inawezekana wewe ni mdogo, mimi nilikuwa nishazaliwa, lakini sikujua habari zako, ila kuna ambaye anajua habari zako. Wewe ndiye anayejua. Akisema na wewe mimi sina shida. Kwa sababu hata kwenye mimi Mungu ananiita na watu hawakudhania kwamba mimi ni mchungaji. Si ndio? Si ndio Mama Jackie? Hakudhania kwamba mimi ndio mchungaji. Lakini nikawa mchungaji. Kwa sababu gani? Kuna ambaye ameniita, alinijua tangu nazaliwa tumboni. Lakini mimi nilikuwa sijielewi, nilikuwa sijifahamu. Lakini akaniambia. Kwa hiyo mimi tunakufanyia kazi vizuri. Tunafungua huduma kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hatufungui huduma kwa sababu ya uchungaji. Kuna ripoti nimeandika, nimepeleka kwenye mmeiona? Baraza la wazee. Mmeiona kwenye WhatsApp? Hao waleta wavivu wa kufungua WhatsApp. Nyie hamjaona? Sasa ndio ulimwengu, tunakuwa na wazee ambao wako nyuma hata kimtandao. Wamebarikiwa kuwa na, uliona eh? Ulisoma ile barua? Pale wameandika, pale wameandika habari ya matawi. Nikasema sisi hatujafungua tawi zidi ya tawi moja ambalo tumeandika wapi? Tumelifungua kule kwa Paulo John. Basi hapa kanisani tumefungua tawi moja tu. Lakini matawi siwezi kuandika matawi kwa sababu tuna uwezo tu wa kusema kwamba fulani tunakukodishia nyumba sehemu fulani, fulani tunakukodishia, alafu nifanyaje? Kama kuna share tunachokitaka, tununue ile eneo hapa, tumalizie hizi pesa ndogo zilizobakia hapa, tupanue kanisa letu, tule raha kwa Yesu. Haleluya. Mambo ya kijiseti yenyewe tutafungua matawi, lakini hatufungui matawi kwa ushindani. Mungu awabariki sana. Tuinamishe kichwa alafu tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakuinua, ninakutukuza na nakubariki. Asante Baba mbinguni kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupatia. Asante Baba mbinguni kwa ajili ya neema hii ambayo Bwana umetupatia kujifunza neno lako na habari ya jinsi ambayo tunatakiwa kutumika katika utumishi huu. Baba, naomba ukawabariki watu wako hawa na ukazidi kuwainua, ukawapiganie na ukazidi kuwatunza. Naomba vipawa hivi na karama hivi ambao Bwana umeweka ndani ya watu wako, habari ya hizi huduma kwa ajili ya matukio makubwa zaidi, dhihirisha kwa watu wako wanapoutafuta uso wako ili kujua mahali ambapo Mungu umewaweka na umewaita. Mungu wa milele, usikae kimya, jidhihirishe kwao ili wajue wito wao. Na ikiwa wito wao umefikia tayari, Yesu wa Nazareti aliye hai, neno lako linasema kwamba usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka. Naomba Yesu wa Nazareti aliye hai, ikiwa Bwana kuna aliye tayari, Yesu wa Nazareti, tupe hekima na maarifa na roho zikazidi kuwasiliana kwamba kuna jambo ambalo liko hapa, ili Roho Mtakatifu kazidi kuwa kiongozi wetu mkubwa kwa ajili ya kupeleka watu wako Baba katika maeneo ambayo utakaowapeleka, ili na sisi Baba mbinguni tuwatie moyo kama ulivyosema, tuwapeleke kwa aina yetu, kwa sababu umewapeleka wewe kwanza. Yesu tusaidie, tuwezeshe Baba mbinguni, na ukabariki huduma za watu wako hapa kanisani katika jina la Yesu. Lakini katika karama mbalimbali Baba mbinguni, wako waimbaji, wako watungaji wa nyimbo, wako wachezaji, wako watu wa aina mbalimbali, wako watoaji, wako watu wa aina mbalimbali ambao Bwana umewabariki katika shamba lako. Naomba Mungu hata vipawa hivi na karama hizi vikafanye kazi katika jina la Yesu. Ingawa tuna mambo yetu na tuna kazi zetu ambazo Bwana tunazifanya, kuna biashara ambayo watu wanafanya, kuna kazi ambayo watu wanafanya, Mungu mkuu, kuna vilimo ambavyo Bwana watu wanaendelea kulima, lakini pamoja na hayo Bwana, watu wako wakukumbuke kukutumikia wewe. Huduma zetu zisiishie kwenye mashamba, wala zisiishie kwenye biashara, wala zisiishie kwenye kazi, bali Mungu wa milele zikatende vile ambavyo Bwana umetuita na kutuokoa pale msalabani.
Libarikiwe jina lako na kuinuliwa. Na wakabidhi mikononi mwako Bwana. Naomba ukawabariki na ukazidi kuwainua Yesu Kristo. Ukawape nguvu na neema na nafasi zaidi ya kutosha, ili Bwana waweze kutenda vile ambavyo Bwana unataka kanisa lako liweze kutenda. Endelea kuiongeza kanisa lako likikua kiuelewa, kukujua wewe vizuri, lakini pia hata ukuaji wa kiidadi. Yesu, naomba utusaidie na utuwezeshe Baba mbinguni kushikana kwa pamoja, ili Mungu wa milele haya yaliyosalia katika jengo letu tuyamalizie, ili Bwana kwa utukufu wako Mungu tuweze kuanza upya na tuendelee na kazi yako kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja mahali hapa Bwana ukambariki na kumuinua. Wako watu hapa ambao Mungu hawana kazi, fungua milango ya kazi. Wengine wataenda kwa ajili ya kwenye maofisi na kuomba kazi maeneo maeneo. Baba wa mbinguni, Mungu mkuu, kuwa pamoja na watu wako, ukawapatie kazi katika jina la Yesu. Wanaotaka kufanya biashara wapatie biashara. Wanaotaka Baba mbinguni kwa ajili ya kuoa, Baba mbinguni, Mungu waonyeshe, jidhihirishe kwao katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye haja yake Baba mbinguni, Yesu onekana Baba mbinguni ukiwa suluhisho katika maisha yake kwa jina la Yesu. Wape furaha, wape amani, wape ushindi na ujasiri wa kutosha kukutumikia wewe kwa jina la Yesu, kwamba hawa hawako chini bali wako juu kwa kila kitu, na Baba umewafanya kuwa watawala. Mungu, katika jina la Yesu Kristo ninaomba Mungu kawabariki na ukazidi kuwainua na kuwapigania katika kila eneo. Baba, juma lote hili tunawakabidhi mikononi mwako. Tutakutana tena hapa Jumatano, tutakutana tena hapa Ijumaa na Jumapili tutakuwepo hapa, kama vile umesema kwamba tusiache kukusanyika pamoja. Tunakusanyika mahali hapa Bwana kwa ajili ya kukuabudu wewe na kukutukuza wewe. Libarikiwe jina lako na kuinuliwa na kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo. Punde tu Baba mbinguni tunaenda kwenye ubatizo, naomba ukatawale na kutamalaki ubatizo, ili Mungu wa milele watu hawa Bwana waweze Baba mbinguni kutimiza haki yao ya kimsingi, ili Mungu wa milele waweze kubatizwa. Na katika ubatizo ule Baba ukajae nguvu zako, ili Mungu wa milele kama kuna connect yoyote na nguvu za giza, nguvu za mababu, nguvu za mabibi, nguvu zote za shetani zisipate nafasi tena ya kuwaumiza watu wako, bali katika ubatizo huu Baba mbinguni wakawe kiumbe kipya. Ya kale yamepita na tazama sasa yamekuwa mapya kwa ule ubatizo katika jina la Yesu. Lakini kipindi kifupi cha watoto bado tunaikabidhi mikononi mwako. Naomba Bwana ukatawale na ukisimamie kwa utukufu mkuu wa jina la Yesu. Tunaomba na kuamini, na wote tuseme amen.